Mbele yenu hapa ni yule mshikaji wa Bongo Flava kitambo, Juma Saa Nature. Bro, inakuwaje?
Bwana full.
Kama kawa.
Yeah.
Naona leo uko na moto sana. Kitu gani ambacho kimefanya leo uwe na moto?
Si timu yangu imekuja kucheza.
Ndio.
Yeah, timu yangu nimekuja kuangalia kwanza wachezaji wakali wapya waliosajiliwa, kwa sababu tushatukanwa sana Uswahilini.
Ndio. Ndio. Yes.
Tushasemwa sana. Kwa hiyo leo nataka kuangalia kikosi changu kwa vizuri, mwakani wanaweza kujipanga.
Unakizungumziaje kikosi cha Yanga sasa hivi kuelekea msimu ujao kwa usajili ambao wameufanya?
Mimi sijaona kibaya.
Ndio.
Yaani saizi naona kuna ushindi kwa sababu kwanza nimeona kwenye kamati ya ufundi nimemwona Edibilu Nyamila.
Ndio.
Nimefurahi sana kwa sababu toka niko mdogo shule niko na inspire. Yuko vizuri. Au sio bwana? Pia nimemwona Chuji. Yaani nimejisikia vizuri sana.
Yes.
Yaani ile nondo full max nondo mdondo scout ndio nimeona leo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa kikosi changu leo hakiangushi wala nini. Leo mtu anapigwa 3-0 leo.
Yes. Ya, Juma Nature, baadaye pia kutakuwa kuna show kutoka kwa Harmonize.
Yeah.
Kwanza unaizungumziaje show ambayo atakayoimba Harmonize? Tukumbuke kwenye Simba Day iliyopita alikuwa mtu mmoja Diamond Platnumz. Unazungumziaje hawa watu wawili? Unafikiri leo Harmonize anaweza kufunika kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz kwenye sherehe ya Simba Day?
Inategemea kwa sababu hata sisi wenyewe system ya kuingilia huku watu waliiba. Unajua tatizo la WCB ni wepesi sana kuchukua idea za watu.
Ndio. Ndio.
Kiukweli.
Yeah.
Lakini mimi na imani, I believe for my own. Kiukweli kabisa. Yaani hapa sana sana wanashindana idea tu. Lakini sijamuona mtu anaweza kuchana. Kuchana mchezo mzee baba.
Unafikiri ikiwekwa bato kati ya Diamond na Platnumz na Saa Juma Nature, watu watafute mashabiki wengi kama leo walivyojaa hapa, washindane katika watu watatu, Juma Nature, Diamond na Harmonize. Juma, wewe unakubalika sana, unafikiri unaweza kuwafunika wa jamaa watatu wawili?
Yaani kwa kifupi huwezi kuweka mashindano ya watu watatu labda family. Lakini ukija kwenye family unakimbia, ukinigia mmoja wapo na mtaja wewe hapa hawezi kucheza na mimi. Mimi ni nyumbani, huu ni uwanja wangu wa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo makila kinga flengwa. Mimi sichomi mwendo kwa tochi hata siku moja.
Okay. Aina na Juma Nature, Juma Nature anamalizana kwako kitu kimoja. Nataka utoe sasa hivi watazamaji wanakutazama wa PTV Tanzania.
Yeah.
Kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa upande wako wewe, unafikiri nani ni bora kuliko mwenzake?
Yaani kwa haraka haraka
Na nikukumbusha kitu kimoja, mwalimu ndiye anayemfundisha mwanafunzi, lakini inaweza kutokea mwanafunzi akamzidi mwalimu kwa akili vile vile.
hii nayo. Yeah.
Yeah, nasubiri jibu kutoka kwako.
Yaani kwa kifupi ni kwamba huu mtihani mzito. Wote wakali.
Wote wakali.
Wote wakali, yani huwezi, tukitaka tutatafuta tu. Wakae vizuri. Lakini wako vizuri wote.
Unafikiri mwanafunzi hajampita mwalimu wake mpaka sasa hivi? Namaanisha Harmonize.
Huyu nani Konde Boy huyu? Machinga.
Ndio.
Huyu sio mtu mzuri.
Kwa hiyo unataka kuambia sasa hivi watazamaji, Diamond ya Fuidaf kwa Harmonize.
Mwezi hata kidogo.
Diamond ya mwezi Harmonize.
Hata fanyeje?
Bwana Juma Nature anakutakia siku njema bro.
Na wewe pia.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.